Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho mengi, na leo tarehe 19 mwezi wa 11, uzuri wangu nimeweka pale, tunaingia jambo la 36 linaloweza kukusaidia sana uishi kwa amani na uweze kuyafikia malengo yako. Na nimetaja jambo hilo ni mtu mwenyewe, yani mimi au wewe mwenyewe, kuamini ya kwamba msaada wako au msaada wangu uko kwa Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana kumwona Chale mwalimu pamoja na mama mkwe kama mwana wangu. Mungu awabariki. Muda mrefu niliwapoteza kweli. Na mimi nilikuwa nikiwaombea kwamba siku moja tutaonana, na leo tumeonana. Hapa tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza tumeitoa asubuhi saa 3:30 kwa wale wageni kabisa, na ibada hii inakuwaga na watu wengi kwa sababu sijui ni ya wafanya biashara sijui nini, mimi sijui, lakini wale wanaopenda kusali asubuhi. Ibada ya mchana ndio hii ambayo ukihudhuria tutakufanyia maombi na maombezi pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima wewe mwenyewe uamini ya kwamba msaada wako, uponyaji wako, kubarikiwa kwako, kufaulu kwako, kufikia malengo yako, kuishi kwa amani kuko kwa Mungu peke yake, sio mtu mwingine. Hata kama tutakuombea bila kuwa na imani hiyo, huwezi kufanikiwa. Nikimwona Kafimbi, mtu ambaye nilikuwa namuombea hanijui, tunaweka mikono juu yake hajui, hazungumzi. Leo anadiriki kusimama na kuzungumza, ni imani yake inayomuinua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hawezi kutembea, hawezi. Wengine wakasema, wengine walikuwa wanafika hospitali wanakata tamaa. Nilifika nikawa mkali kidogo pale hospitali kwa sababu walikuwa wanazuia, sijui, nikamwambia no, nahitaji kumuona Elizabeth. Sio kwamba mimi nina uponyaji, lakini hata nimtazame tu kwa sura. Nilimkuta kitandani kweli, yuko hoi kabisa, hawezi kutambua mtu yeyote. Tulimwomba Mungu tukaacha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Leo anasimama mbele, anazungumza. Mtu ambaye alikuwa hawezi kuzungumza, ni imani yake aliyoamini ya kwamba majibu ya shida yake, jibu la matatizo yake yanamalizwa na Mungu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi nimekuwa watu nikiwauliza swali hilo, nimeliandika pale kwamba je, umaje unapojikuta umeingia katika tatizo, nani huwa unamtegemea kumaliza tatizo lako? Nani huwa unamtegemea? Wengine huwa wanajijibu ya kwamba mimi nina ndugu zangu lakini wameniachaniza. Wengine huwa wanasema kanisa tunalosali wala halina msaada wowote, ndio maana tunateseka sana. Na wengine huwa wanasema kwamba mimi nilikuwa na rafiki yangu mpendwa kabisa, lakini amenitelekeza, nilimsaidia mambo mengi, mimi hanijali. Huwa ninapokea majibu mbalimbali, lakini wanawaambia ya kwamba hao ni wanadamu, na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Wapendwa, mimi wanawafundisha ili mtu aweze kusimama yeye kama yeye. Mwanadamu atabaki kama mwanadamu. Haizalishi ni ndugu yako, haizalishi ni kanisa hili unalosali. Wametangaza hapa, wamefanya changizo la mtu kumsaidia, mimi sikuwepo. Walifanya, katibu amesema, na walishukuru kanisa, walitoa unga, wakatoa vyakula, wakatoa pesa. Ni ndogo sana, lakini najua msaada wa mwanadamu una mwanzo na una mwisho. Utasikia wengine wanasema ametuchosha naye. Hata kama ni ndugu yako kabisa, atasema tena mimi, yaani naye anachosha sana. Maana yake msaada wa mwanadamu umefika mwisho. Lakini ukiamini ya kwamba msaada wangu uko kwa Mungu peke yake, utaingia katika shida bado utasimama. Ukiingia katika raha Bado utasimama. Ukiingia katika magonjwa bado utasimama, kwa sababu Mungu huwa hamtupi mja wake. Wengine wanatumia Kiswahili hicho, hawezi kukuacha. Mungu ni wa neema. Shadraka, Meshaki na Abednego, hata ndugu zao hawakuwafuata. Walibebwa wakiwa watatu, wakatupwa kwenye moto wakiwa watatu. Hatuoni baba yake, hatuoni mama yake, hatuoni kaka yake akiingia na yeye kwenye moto kwamba kama kaka yangu ametupwa na mimi hano. Wote waliwaacha kwa sababu hata baba yako ni mwanadamu. Amen. Mnanielewa? Simama na Mungu wako, utafikia malengo yako, utaishi kwa amani. Kila tatizo litakalokuja utashinda. Amen. Hebu tuangalie kwanza wanadamu walivyo. Tuangalie wanadamu walivyo kwanza, tuwaone, kwa sababu tunaposema hawawezi kutusaidia, wanaweza wakakusaidia, lakini baada ya muda tu watakata tamaa. Hebu fungua kitabu cha Yeremia. Elia, naomba unisomee kabisa. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 4. Biblia inasema nini katika Yeremia 9 mstari ule wa 4? Halafu kama una kalamu unaweza ukaandika vifungu vyote na unaweza hata kwenda kusoma nyumbani. Mimi naweza kusoma kimoja kingine nikakiacha. Soma Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 4 inasemaje?
Biblia inasema, jihadharini kila mtu na jirani yake,
Ya jihadharini sana na majirani mnaokaa nao,
wala msimtumaini ndugu awaye yote,
wala usije ukamtegemea ndugu yako yeyote,
maana kila ndugu atachongea
kwa sababu ndugu yako anaweza akakuchongea.
na kila jirani atakwenda huko na huko
Kila jirani uliye naye ataanza kutembea kwa watu huku na huko na kukusingizia.
na kusingizia.
Amen. Huyo ni mwanadamu. Hata kama ni ndugu yako akikusaidia, atafika mahali nimechoka tena, nawaeleza watu. Lakini Mungu hatamtupa mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie mwanadamu mwingine. Soma Methali 25:19. Tunaangalia tu wanadamu walivyo. Methali 25 mstari mmoja tu wa 19 unasemaje? Tusomee pale msomaji wetu Methali 25:19. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kumtumaini asiye mwaminifu
Ya. Ukimtumainia mwanadamu ambaye sio mwaminifu
wakati wa taabu
wakati wa shida yako
ni kama jino lililovunjika
ni kama jino ambalo limevunjika
au mguu ulioteguka.
au mguu ambao umeteguka. Amen. Wangapi wanaumwa meno hapa? Waliong'oa meno kama mimi, asante sana. Wengine wanaogopa, asante sana Kafimbi. Hata mimi nimeng'oa matatu. Siku moja, kwa sababu nilijaribu kuyalinda meno yangu ili yasinisumbue, nile vizuri. Nilikuwa nakula nyama zenye mifupa, nafanya tu paa, mifupa inakatika. Sasa nikawa nimeugua jino bwana. Nikaenda hospitali ya Kigoma, mzungu mmoja akaniambia, "Oh, Cosmas, hatuwezi kung'oa." Nikasema sawa baba, tufanyeje? Hili limezibuka. Wanajua mama daktari, lina tobo tu, tutaliziba. Nikasema asante sana, jino langu limebaki. Kumbe nategemea jino lililovunjika. Likazibwa. Wakaleta kama mashine, wakaweka na dawa T. Nikasema amen. Nikarudi nikiwa Kigoma nafundisha wachungaji chuoni, usiku sikulala, nilikuwa linauma kama kichwa kinavuka, nikawa nalia kama mtoto. Jamani, naomba usiku uche. Yaani ilipofika saa 11 niliondoka, sikulala kabisa, sikugusa usingizi, jino linauma mpaka kichwa kinauma.
Nililitunza nikalitegemea litanisaidia kula. Nilipofika saa 11 nikaenda kujipanga foleni. Walishangaa hata walinzi, maana nilifika hospitali ya Kigoma ile ya kwetu ile ya Baptisti pale Kigoma, nimeshikilia jino. Nikwambie nimeshikilia, wananiambia walinzi, vipi? Nasema ninaumwa, ninaumwa. Nini? Jino, jino. Nimeanza kulaumu na ile mzungu, najua alinidanganya akaniziba. Yaani ninafukua kama mtoto anataka kutoka. Nilikaa foleni niwe wa kwanza. Amekanyaga tu aliponiona, vipi kwa sima namwambia jino, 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 jino. Walinipeleka asubuhi hiyo hiyo nikapigwa sindano, wala sindano ya gazi sikuisikia, maana jino linauma. Baadaye nikaenda nikang'olewa pua, ananiambia na la pili nalo tuliache kwanza, nikasema toa yote, na la pili akaling'oa. Maana yake ni nini? Biblia inasema ukimtegemea mwanadamu ni sawasawa na kutegemea jino lililovunjika au lililoumia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama unafikiri matatizo yako yatamalizwa na ndugu zako, yatamalizwa na marafiki zako, yatamalizwa na kanisa unalosali, ni sawasawa na kutegemea jino lililovunjika. Amen. Mwanadamu atabaki mwanadamu. Lazima ufike mahali uwe na imani ya kusimama na Mungu wako. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kufika mahali akakutelekeza. Mungu anasema ni Mungu wa wote wenye mwili. Shadraka, Meshaki na Abednego waliambiwa kwamba ehe, mnaabudu sanamu. Akasema hapana, hatuwezi mfalme, unahitaji kujua ya kwamba hatuwezi. Akasema mnaliona tanuru la moto? Wakasema ndio. Hawakusema ndugu zao. Naambia kama mnakataa tutawatupa humo. Walisema hivi, Mungu tunayemtegemea, Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na tanuru la moto. Tena ujue mfalme atatuokoa na mkono wako. Wakanyamaza kimya. Nebukadneza akasema mnacheza. Wakawabeba wakawatupia kwenye tanuru la moto. Nebukadneza alishangaa. Yawezekana Shadraka na Meshaki hawakuona, lakini ndani ya moto Yesu akakanyaga mle, akawa amemaliza mkaa, anaukanyaga moto na makali ya moto hayakuwa na nguvu. Oh, wakiwa ndani ya moto wanatembea, wakiwa ndani ya moto wanaimba, wakiwa ndani ya moto wanazunguka. Yesu yuko pamoja nao. Ni sawasawa na wewe. Ndio maana umemaliza mwaka huu kwa sababu umepitia mambo mengi, lakini Yesu alikuwa pamoja na wewe. Umelia, lakini Mungu alikuwa pamoja na wewe. Umekanyaga mateso mengi, Mungu alikuwa pamoja na wewe. Ndio maana leo uko mahali hapa na kufundisha huyu Mungu aliyekutoa Januari, Februari mpaka leo tuko mwezi wa 11, tumebakiza mwezi mmoja. Oh, tunasema tunaingia 24 kwa sababu Mungu hatatuacha. Mungu atakuwa pamoja na sisi. Inategemea imani yako ni ipi. Amen. Simama na Mungu wako. Ngoja tuone Yesu. Mimi wanashangaa sana. Tuna vifungu vingi lakini tusome kimoja tu. Tusome Mathayo 21 mstari wa 14 mpaka wa 15. Tuone Yesu. Unaweza kushangaa kidogo, lakini ni wanadamu ndivyo walivyo. Hebu tusome Injili ya Mathayo 21 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, na vipofu na viwete
Yes. Vipofu na viwete
wakamwendea mle hekaluni,
walimwendea Yesu wakati akiwa hekaluni, akawaponya wote.
akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi
Lakini wale wakuu wa makuhani na waandishi
walipoyaona maajabu
walipoona ule uponyaji ule
aliyoyafanya,
aliyoufanya Yesu
na watoto waliopaza sauti zao hekaluni
na watoto waliokuwemo ndani ya hekalu waliokuwa wanamshangilia Yesu, walikuwa wakisema Hosana mwana wa Daudi,
wakisema, Hosana mwana wa Daudi, waliwakasirikia.
wakawakasirikia.
Wakamkasirikia Yesu. Shida ilikuwa ni nini? Na walioponywa pengine ni ndugu zao, lakini yawezekana walikuwa wamewatoa kwenye mapepo. Kuna mapepo mengine na kuna magonjwa mengine yametengenezwa na ndugu yako kabisa. Hivi mnaijua nyinyi dunia? Mnaijua dunia? Mimi nakumbuka nilipokuwa Malawi, tulikuwa tukimwombea mama mmoja amefeli kabisa. Tukawa tunaomba, tunaomba. Tulikuwa na mchungaji Mwakanda. Tunaomba Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu. Baadaye mapepo yanasema hapana, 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 tumewekwa hapa na mume wake na huyu kwa ajili ya utajiri wake tumewekwa. Tunakata, fumba kinywa chako. Siwezi kufumba, tumewekwa hapa na mume wake. Analia, nyamaza, tunakupiga kwa moto na ungua, nimewekwa hapa na mume wake kwa utajiri wake. Na kweli yule baba alikuwa tajiri. Baadaye mimi nikaona kwamba hii biashara itatuchelewesha hii. Sasa mbona hayatoki? Wana maombi hawa huwa unajua hawana psychology ya kujua, wenyewe wanajua tu. Wakasema sasa tunabadilisha, tunakupiga kwa damu ya Yesu. Sitoki, nimewekwa hapa na mume wake na huyu. Ni baba liko nyuma, nimetulia, yako kanisani, ni tajiri kweli kweli pale Malawi. Sasa watu wakawa wanashangaa kidogo, wanashangaa, mapepo yanasema. Sasa mimi nikanyamaza. Niliponyamaza nikaanza kufikiri wale wasaidieni hao watoto, kwa sababu sauti zao zinaingia mpaka kwenye mtandao. Basi Biblia, mimi nikanyamaza kimya, nikamtazama anagaagaa, anasema hata huu sio mwili wake, sio mwili wake. Mama amechakaa, utafikiri sio tajiri. Kwenye bandari ana duka kubwa, pale tulipovukia ana magari. Mimi mwenyewe gari ninalotembea ni la kwake. Sasa mapepo yanasemaje? Sasa nikasema hivi, Mungu wangu na baba yangu, wewe ndiye unayesikia. Ikiwa ndivyo ilivyo, na yaamuru mapepo haya yamrudie aliyeyatuma. Akaanguka huko nyuma, nasema haleluya, haleluya. Mama huyo akafunguka na kufunguka. Waombaji tena unawajua tiriki zao, wakakimbia wakaacha, wakamfuata baba, wakaanza baba moto, baba moto, kwa jina la Yesu. Ikawa yanasema tulitaka kumuua, lakini leo sasa kwa nini mnaturudisha huku? Hizi tumekaa naye miaka mingi, tukateseka na mapepo. Nikwambie tuliteseka na mapepo, mara anajikunja kama kasanamu fulani. Wana maombi nao, nikwambie wewe unajifunga wewe, piga moto, piga maombi, shusha shusha tufani, shusha damu ya Yesu. Baadaye sasa akasema, yakauliza mnataka tufanye nini sasa? Mwachieni, mwachieni, mwachieni. Tutamwachiaje? Hajakini mwenyewe, hajakini mwenyewe. Kaona hapa, nikasimamisha tena ile huduma, nikasema fahamu zirudi kwa jina la Yesu. Akarudi akafungua yule baba kama mjinga mjinga hivi. Nikamwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupokea leo. Ana miaka kanisani, uwe Bwana. Aliposema tu nakukabidhi maisha yangu, hapa chini. Kanyamaza na moja kwa moja. Sasa fikiri kama mke wake alimtengenezea jambo hilo kwa ajili ya utajiri bila mama kujua. Je, wewe hauwezi kukutengenezea? Hauwezi kukufanya kwa biashara? Usicheze na dunia, cheza na kitu kingine, usicheze na mwanadamu. Ndio maana Yesu ameponya wagonjwa wengi, amefungua mapepo, wakamkasirikia. Na kuanzia hapa wakaanza kutafuta kumuua. Kwa nini? Anaharibu biashara zao. Yawezekana hata wewe kuokoka kuja hapa kwao ni shida kubwa sana. Wanakesha usiku kucha, wanashughulika na wewe kwa sababu wewe kwao ni biashara. Amen.
Wa 6. Daudi kwa nini anasema maneno hayo? Lazima ujue kwanza historia ya Daudi. Daudi alikuwa anadharauliwa mpaka na baba yake mzazi. Sema amen. Maana yake ni mwanadamu. Kwa sababu Biblia tunasoma alipotaka kuwekwa kwa mfalme, alileta watoto wake 7 bila kumleta Daudi. Aliandika Zaburi hii. Wa kwanza akakataliwa na Mungu, wa pili akakataliwa na Mungu, wa tatu akakataliwa na Mungu. Wa aliowaona baba yao ni wa maana. Baadaye wameisha wote. Samueli anamuuliza baba yake na Daudi, Yese, watoto wako wote wameisha? Asema kuna kamoja kana kaka tu porini. Maana yake hakana faida kwa baba yake. Na akasema wazi, Yese, wala hawezi kufanya kitu chochote, maana ni mtu wa porini. Yese ni mwanadamu. Kumbe Mungu amepanga Daudi kumuinua. Mungu amepanga wewe kukuinua. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu, sio kwa mtu mwingine. Kama unategemea wanadamu, utabaki katika kuwalaumu, utabaki katika manunguniko. Mpendwa msikilizaji, unayenisikiliza hata kwenye mitandao na uliyeko mahali hapa, kama unamtegemea mchungaji Sengereti, siku moja utampigia simu haonekani, huwaga anazima. Halafu unaanza kusema huyu mchungaji naye ni mpagani tu, nampigia simu haonekani. Ni mwanadamu Sengereti. Mimi ndio usiseme, maana mimi ukinitafuta usiku kucha hutanipata, nazimaga simu nilale. Labda saa 11 nimeamka kuomba. Lakini utaanza, kwani mchungaji Kanunu anawadanganya nini? Nampigia simu wewe. Ukinitegemea mimi utafeli tu. Fika mahali, mimi siku moja, ngoja niwape ushuhuda, niliusema asubuhi. Mimi siku moja, huu maskini ni mbaya sana bwana. Tumelala na njaa, mke wangu asubuhi alikuwepo akawa anacheka. Sasa tukakosa chakula. Tukawaza kwamba nitoke Sengerema nivuke kwenda Mwanza kwa misheni moja alikuwa anaitwa Ikioni, nikaombe pesa. Nikafunga safari kwenda. Nauli ni 1000 kutoka Sengerema. Kwenye maji pale, kwenye feri pale 500. 1500. Nilipovuka Kamanga nikatembea kwa mguu mpaka kwa misheni, nikamkuta. Nilipofika tu misheni akaniambia, "Au kosi basi karibu." Nikasema asante misheni. Na Waafrika kwa wazungu wanajua, tunajua wana hela. Nilipofika akaita mke wake, nikapewa chai. Nikwambie nikaipiga chai na mikate. Anasema unaweka na buredi? Ndio. Na asali kidogo? Ndio. Nikala vizuri sana. Nimemaliza kula, mwanaume wa watu. Nikasema mtumishi wa Mungu Dikioni, unasemaje mchungaji? Mimi kwa kweli nina tatizo. Tatizo gani? Mimi nimelala na njaa nyumbani. Yaani tunateseka na mke wangu na watoto, kina Deusi, kina Renatus. Kwa kweli mchungaji, nikajifanya kulia hivi. Nisaidie baba, nikatoa machozi kidogo. Maana Waafrika ukimlilia mzungu, utapata tu. Mzungu wa watu ameniangalia tu. Nimemaliza kulia, akaniuliza umetosha? Nikasema eh. Narudi nyumbani, narudi. Akaniambia Cosmas, akatoa hela burungutu la fedha nyekundu tu. Akasema fedha ni hizi hapa, lakini sikupi hata shilingi moja. Sikasema kwa nini nimekukosea? Kama nimekukosea si tu. Hujanikosea. Mimi sio Mungu. Umetoka Sengerema ukalipa kwenye basi 1000, ukapanda kwenye feri 500, 1500. Kwa nini usingenunua chakula cha watoto? Unakuja kwangu, je, ulimuomba Mungu wako? Mimi sio Mungu.
Ikiwa nitakulea hivi, wewe hutajitegemea, utakuwa tegemezi kwa watu. Nenda na Mungu wako akusaidie. Nikaanza, wazungu ni wapagani tu. Yaani ningejua nisingekuja. Nitakubeba kwa gari kukupeleka kwenye feri. Waliofika Mwanza wanajua, nikabebwa kweli kwenye gari mpaka kwenye feri. Akafika kwa wale wanaokatisha tiketi, akalipa 500. Halafu na yeye akaacha gari, tukaingia kwenye feri, tukavuka Kamanga. Akasema unapanda basi gani? Napanda. Sasa nimeshamchukia sasa. Sema napanda lolote hapa. Akaniambia, Cosmas, ukinichukia mimi bado Mungu ananipenda. Lakini nataka nikufundishe kumtegemea Mungu wako. Shilingi ngapi kondakta? 1000 nikalipa. Nikarudi na kwenye feri, nikarudi nikaingia nikakaa kwenye kiti. Niwaambia mule njiani kichwa hakisomi. Yaani kila ninaloliona mbele ni kama giza. Ndio maana hao wanajua mimi sinaga msaada kwako. Nilimwambia Sekretari siku moja alikuwa amekosa chai, kanywe maji. Anajua. Nilipofika nikakaa nikawaza. Akanitumia kifungu hiki hiki. Mimi ni mwanadamu. Ukimtegemea mwanadamu, akanitumia ile mimi nasema kwamba utakuwa na laana. Sitaki mwanangu nikuzae kiroho nikubebeshe laana. Mungu wako anajua maisha yako. Kaa na Mungu wako atakuinua. Nikawa najisoma message kwa hasira hasira, baadaye Roho Mtakatifu akanitembelea. Nikamwambia mke wangu usiku, tutafanyaje mama? Nenda kwa fulani hapo ukatafute unga. Akaenda kwa jirani. Alipofika kwa jirani nikamwambia, unakuja unga nikupe wa bure. Nina shamba, kama mnataka niwape unga lakini na nini na chumvi sijui na nini basi, lakini mnilimie shamba. Sawa, tukapewa unga au kilo moja, tukapewa na dagaa robo, tukapewa na mafuta ya 100, tukarudi akapika, tukala. Kesho yake asubuhi tukaenda kufanya kibarua. Mimi huyu nilipokuwa hapa Tabora, wanajua waliokuwepo. Mimi huyu nilikuwa nauza mkaa, pamoja na kuwa na kanisa sikutegemea, maana najua nikiwategemea nyinyi mtaanza kunisengenya. Mchungaji huyu kila akisimama kuhubiri hera, kila akisimama kuhubiri hera, tumechoka naye. Sitaki kuwaletea dhambi. Nimeuza mkaa we, nikauza nikauza nikauza. Tena mkaa wangu hata sasa ndio maana mke wangu haachaji anauza mkaa wetu, hata tukipima nusu debe wanakuja tu mkaa mama mchungaji, wanachukua. Wengine wanajaza madebe na kwetu ni nusu tu. Maana Mungu anajua nitakulaje. Leo nina mashamba, leo sinunui chakula, leo sitegemei mwanadamu, leo nasimama mimi kama mimi. Ninataka na hao wachungaji wangu wanaokuja nyuma yangu wajue namna ya kusimama na Mungu wao. Na ninapenda na washiriki wa Efeso mjue kusimama na Mungu wenu. Mungu hawezi kukutupa, Mungu hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza wakakudharau, wanadamu wanaweza wakakubeza, lakini Mungu uliyemwamini anajua maisha yako. Atakuvusha kama alivyomvusha Danieli kwenye tundu la simba, alitoka salama. Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto walitoka salama. Oh, na mimi nilitoka salama. Ndio maana hata shuhuda zangu ni za kwangu mimi mwenyewe. Yale Mungu aliyonitendea atakutendea Kama pilipili anayekaa porini, nguo zilikuwa zimechanika. Halafu Mungu akasema ni huyu anatakiwa awe mfalme. Yawezekana hata baba yake alishtuka, huyu wakati kuna watoto wasomi, huyu ataweza kuwa mfalme, huyu. Walishangaa baba yake, na ndivyo watakavyokushangaa wewe, ndivyo watakapofika mahali watakuwa wanasema huyu ambaye tulipeleka na jina lake kwa waganga, huyu ambaye tulifikiria atakufa, huyu amevuka na mwaka huu, huyu. Kwa kweli Mungu wake ni wa ajabu, kwa sababu Mungu wetu ni yule anayewashangaza watu. Atawashangaza maadui zako, atawashangaza majirani zako, atawashangaza ndugu zako, atawashangaza wanaokuonea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Mungu hawezi kumtupa mke wake. Sikiliza maneno ya Daudi anayoyasema, hebu tusomee.
Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Yes. Ehe.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, siwezi kupungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi hadi huwa ananilaza kando kando ya maji ya utulivu.
hunilaza kando ya maji ya utulivu, huniongoza,
Huwa Mungu wangu ndiye anayeniongoza, huwa ananitoa kwenye shida Mungu wangu huyu, na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya kujipatia utukufu jina la Mungu.
huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde
Na hata nikipita katika mateso, hata wakininenea kufa, sitaogopa mabaya, kwa maana Mungu yuko pamoja nami.
la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Hebu tulia mahali pale. Je, unaamini maneno hayo? Daudi anazungumza kwa sababu anajua historia yake. Hata baba yake mwenyewe hakumuona ni wa maana, kaka zake hawakumuona wa maana, majirani zake hawakumuona wa maana, hata walikuwa wamemweka porini, ikiwezekana auawe na simba, lakini Daudi alitoka salama, na wewe utatoka salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anakutakia mema. Punga mkono namna hii, maana tunavuka mwaka 2024, tunaingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuwezi kukwama njiani. Nimesikia kuna mtoto hapo mchungaji anaumwa, wala isikupe shida mama yako. Nilipokuwa Mbeya mpaka leo kuna mtoto anaitwa Kanunu. Nilikuta mama mchungaji mmoja ameonewa na watu wasiompenda hazai, wamekaa katika ndoa miaka 10 tu. Nimefika, nilikuwa na mchungaji Poleja na mchungaji Motomoto wa Mara. Pofika wakati wa maombi, nilimpenda sana mama mchungaji yule. Alipita mbele akasema, pamoja na kwamba mimi ni mama mchungaji, lakini Mungu anasema uniwekee mikono tu. Kwanza nililia kwa sababu mama mchungaji nimwekee mkono wakati yeye anawawekea wengine. Nikasema imani yako mama mchungaji kuponye. Nikagusa tu mikono nikamwambia, pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuondolee dharau. Kwa sababu kuna watu wengi wanadharauliwa sana asipozaa. Alibeba mimba nilipotoka, akazaa mtoto wa kiume, akamwita Kanunu, akazaa mtoto wa kike. Sasa hivi ana watoto 6. Nilimwambia usifunge uzazi, utakuwa unayafyatua kama matofali. Kwa maana Mungu ana wakati. Ukiamua kwa akili yako ukasema msaada wangu uko kwa Mungu peke yake, hata kama watu watakuzuia hutakubali. Bartimayo yule kipofu walimwambia nyamaza, yeye akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wewe toka hapa. Yesu mwana wa Daudi wewe unirehemu. Biblia inasema Kuona. Na leo unataka uone kitu gani kwa Yesu? Unataka upokee kitu gani? Yesu alimwambia kwa kifupi, umepewa kuona, nenda, imani yako imekuponya. Alishangaa Bartimayo, macho akatii akaona. Kwa nini? Yawezekana watu walimdharau, lakini Yesu hakumdharau. Walimwambia toka, ila Yesu hakumwambia toka. Walimwambia nyamaza, ila Yesu hakumwambia nyamaza. Atakuwa hivyo pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayemwamini ana nguvu. Ndio maana hebu endelea kusema, kusoma tena.
Gongo lako na fimbo yako
Gongo lako na fimbo yako vinanifariji.
vyanifariji.
Daudi alikuwa na fimbo mle porini, lakini anaiona kwamba fimbo ya Yesu, jina la Yesu, jina la Mungu Jehova El Shaddai lina uwezo kuliko fimbo aliyokuwa nayo. Ndio maana anasema fimbo yako na gongo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu
Aliandaa meza ya utawala mbele yake
machoni pa watesi wangu.
kwa watu waliokuwa wanamtesa. Wa kwanza ni baba yake na ndugu zake na kaka zake.
Umenipaka mafuta
Sasa Mungu umenipaka mafuta kichwani pangu, na sasa naona baraka zangu zinafurika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Nawe utaona baraka zako zikikufunika. Usiwategemee watu, usitegemee ndugu, usitegemee watu unaoabudu nao wala marafiki. Biblia inasema wakimaliza kuongea na wewe wataenda kukuchongea, lakini Yesu hatasema shida yako. Hebu endelea kusoma.
Hakika wema na fadhili
Wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana
Anasema Daudi, nami Daudi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
milele.
Je, na wewe utakaa nyumbani mwa Bwana milele? Katika jina la Yesu, pokea neno hilo na likae ndani ya moyo wako, ukae nyumbani mwa Bwana milele. Nashangaza watu unatolewa kanisani na mtu anakudanganya danganya, mimi nimechoka kusali hapa, na wewe unatoka. Una akili timamu wewe? Saende yeye. Kwani mlikuja pamoja? Hata kama tulikuja pamoja. Nampenda sana mimi Elizabeth Kafimbi. Kwa sababu Elizabeth Kafimbi ndio maana Mungu amemuinua ili waone Mungu alivyo na nguvu. Na mama si mama. Wenzake wote waliinuka kabisa. Usiwategemee wanadamu. Mimi mwenyewe nilifikia mtendwa na ndugu akasema amekuwa mwehu, yamekuwa marokole rokole na ni mke wake, maneno mengi. Leo kila siku baba wananiitaga baba sasa, mpaka dada zangu baba, mpaka nani baba, baba, baba. Hata juzi mpaka mama yangu ananiitaga baba. Wamesahau wakati wa nyuma, wakati naokoka. Wacha amefuata dini dini, sio aina gani hiyo, mara waombe usiku. Walikuwa wanajua shida zetu. Mimi nilipohamia hapa, nilikuwa na kamlima Kanyenyera naomba, nilikuwa mwewe, si nilikuwa nalia mimi kama mimi. Wangapi walinijua nyumbani? Mimi nilihamaga nyumbani peke yangu, nikawa ninaomba Mungu, ninarudi jioni, naomba Mungu, narudi jioni. Mke wangu baadaye siku moja akaniambia tutakwenda pamoja. Tukaenda, nilikuwa nimetengeneza mti kwenye shamba langu la mihogo, nilikuwa nakaa huko naomba Mungu. Leo halafu akasema hapana, atakuwa chizi. Wao ndio chizi chizika. Sasa ili wapate hela zangu, wanasema baba. Hata mtu mwingine alikuwa anaumwa akaniambia, baba nitumie basi hela hapa. Nimeambiwa 50,000, 50 hana. Nikasema watu wa namna hii, haya pokea. Leo sio ameenda kwa waganga, lakini zamani walikuwa wananitazamaje? Wakati naokoka nilidharauliwa sana, tulidharauliwa familia yetu, sijaona.
Na hata nilipoacha kazi ya serikali wakasema, unaona nimerubuniwa mpaka nimeacha na kazi. Si nilikuwa kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi. Nimerubuniwa mpaka nimeacha na kazi. Nani ametembea kama mimi? Na Mungu akaniinua, mara nikae Kenya nisomee, mara niende Malawi, mara niende Zambia, mara niende Rwanda, mara niende Burundi, mara niende wapi, Kenya kama nyumbani. Mpaka hata mwaka juzi nilikuweko, na mwaka kesho naenda tena. Wenyewe hawajui hata meli, hata gari ya hata matatu hawaijui. Sasa wewe mtu anakuambia mimi nimeona niache tu hata kusali, hilo sio kanisa. Alafu leo unasema hata mimi huwa naona. Unaona? Ona sasa. Alafu mtashikamana mpaka mtaenda kuuona huko kiroho. Na shetani anapenda sana watu ambao wanasikiliza maneno ya watu. Lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, siwezi kupungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza machoni pa watesi wangu. Oh, Biblia inasema na Daudi anasema sasa maamuzi yangu ni kukaa nyumbani mwa Bwana maisha yangu yote. Na leo ndio maana tunamsoma Daudi. Na hii ndio ilikuwa sababu kubwa, tukamalize na maneno ya leo. Na hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya Paulo kuliandikia kanisa la Filipi. Hii ndio ilikuwa sababu kubwa sana Paulo kuandikia kanisa la Filipi kuwa wana hawakutakiwa kujitesa kwa jambo lolote wanalopitia, bali kila wanalopitia wamwambie Bwana. Na leo tunataka tumwambie Bwana. Na leo tunataka twende kwa Bwana. Na mchana huu tunaenda kwa Bwana. Hatutajishughulisha na mambo mengine, wala hatuwezi kufanya maigizo. Soma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7.
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote,
Ya usijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno
Kila neno unalolisikia kwa watu, liwe zuri au baya, liwe la aina gani, liwe la kuumiza, liwe la kufanya nini, ufanye nini?
kwa kusali na kuomba
Wewe sali na kuomba
pamoja na kushukuru,
pamoja na kusema asante Bwana.
haja zenu na zijulikane
Haja yako na haja yangu zijulikane na nani?
na Mungu.
Na Mungu.
Na amani ya Mungu
Na amani sasa iliyo kwa Mungu inayopita akili zote za dunia hii
ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu
itatunza mioyo yenu na nia unayoitaka kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
na nia zenu katika Kristo Yesu.
Simama sasa. Bwana ana uwezo.
Kijito cha utakaso
Hallelujah. Bwana ana uwezo. Hebu tulia kwanza pale. Hivi unajua kabisa, unaamini kwamba Bwana ana uwezo wa kukupa uzima? Unajua kabisa kwamba Bwana ana uwezo wa kukubariki? Unajua kabisa kwamba Bwana ana uwezo wa kukuinua? Mtoto wa mchungaji Birusha, unaamini ya kwamba Mungu ana uwezo? Leo anafanya kitu cha ajabu, hutakisahau maisha yako yote. Kama unaamini ya kwamba Bwana ana uwezo.